Nimetaja hizi tuzo zote nikiwa na sababu maalum. Kuna tuzo yoyote mpo wangu nikianza na wewe ambayo kidogo kwako wewe unaitilia mashaka?
Hapo kwa asilimia kubwa sana, hata kama nina doubt, kwa sababu mazuri mengi yamefunika doubt yangu, naweza kutokuwa na mchango wowote. Yaani maeneo ya mazuri yamekuwa asilimia juu ya asilimia 95. Kama kuna udhaifu ni kwenye asilimia 5, ambayo sio mbaya ukifananisha na mazuri ambayo yanaweza kugubika eneo hilo.
Sawa, hizo 5% ni kwenye kipengele gani?
Liko wazi kwenye tuzo ya kombe la shirikisho.
Yes, ambapo kuna top scorer, kuna mchezaji bora na kipa bora. Kipi ambacho kimekupa ukakasi wewe?
Yes, ukakasi wangu nipo kwamba kama Mzize alikuwa mfungaji bora, alikuwa na nafasi ya kwenda pia kuwa mchezaji bora.
Bora, okay.
Ukiangalia kule kote, Mnuka Aisha kafunga mfungaji bora, kaenda kuwa mchezaji bora, kafunga huyu, kaenda kuwa huyu, kashinda huyu, kaenda huyu. Umenielewa? Kwamba hawezi kukwepa kwamba magoli, contribution ya magoli au kuscore hakutizamwi. Umenielewa? Sijui kama umenielewa.
Na mpango nikinukuu hiko ambacho anakizungumza mara kadhaa wa kadha umekuwa akizungumza kwamba katika football hakuna kazi kubwa kama kufunga magoli, na ndio maana wa striker wengi wanapata kiasi kikubwa sana cha pesa.
Kama kufunga ya Ndio hicho ambacho kwangu mimi niona kama kina walakini, ilikuwa unaweza kumacknowledge huyu kama kwa kuwa ni mfungaji bora na timu yake ikaenda kumaliza kwa ubingwa. Alikuwa anaweza kuwa na stahili Mzize kuwa mfungaji bora, at the same time akawa mchezaji bora wa tournaments, kwa sababu pia timu iliamka na kwenda kuwa bingwa.
Mabingwa.
Yes.
Sawa, Abisai?
Kwenye upande wa kocha bora, yes, wa ligi kuu ametangazwa kocha Miguel Gamondi.
Upi sasa? Okay.
Ukiangalia performance ya eneo lake kama coach, kiukweli linaridhisha. Michezo 30, 26 ameshinda, sare miwili, amepoteza miwili. Lakini eneo ambalo nimeona kuna ukakasi ni kipengele cha nidhamu ambacho hiki kinahitaji kwenda sambamba na performance. Nidhamu, kuna matukio ambayo yakifanyika ya kimichezo inaweza siathiri wewe kwenda kushinda tuzo. Mfano, baadhi ya kadi za njano ambazo zinatokana na madhambi ya kawaida ya mchezoni, kuvuta jezi, kumsukuma kidogo, hayahatarishi maisha. Lakini kwa Miguel Gamondi, eneo la kocha alifanya tukio ambalo lilipelekea tozo ya faini ya milioni 2, na kosa lake lilikuwa kumtolea maneno makali mwamuzi moja, pili kufanya vurugu.
Ndio.
Ilipelekea Stephane Aziz Ki, baadhi ya watu wa benchi la ufundi wa Yanga kwenda kumzuia kwa kumshika kifuani na yeye akiwa anabishia kutaka kwenda kumfuata mwamuzi Mwinyi Mkuu kwenye mchezo wa Kagera dhidi ya Yanga ambao Yanga walishinda bao 1-0, bao likifungwa na Mudathir dakika ya 84 nadhani. Kwa hiyo kile kitendo ni kimoja tu ambacho kimekamatwa kwenye kamati ya uendeshaji na usimamizi, lakini ni kikubwa sana kwa kocha.
Saa 72. Saa Abisai, ni kuchallenge hapo kabla hujaendelea zaidi. Na kumbuka pia mchezaji bora wa kombe la shirikisho Faisal Salum alisusia zoezi la ugawaji medali pale katika fainali ya FA baada ya kukosa ubingwa akala nyoya. Vipi kwa upande wake, na amekuja kuwa mchezaji bora wa tournament husika?
Okay, sawa, nakuja huko kwako. Kwa kumalizia sasa na Gamondi. Kwa hiyo kile kitendo ni kimoja ambacho kimsingi akisemi kwamba sio kocha bora by teaching ya performance ya uwanjani, akisemi, ila kinaeleza upande wake wa pili kutokuwa na nidhamu, ambacho kwa kitendo kile ni kikubwa. Alafu tena mimi nazungumza sababu hajafanya mara moja, ni zaidi ya michezo miwili mitatu. Yanga inapokuwa kwenye michezo anakuwa na issues za kufuata kuconfront waamuzi na kama unajua mpaka kutenganishwa ni kitu ambacho alikuwa anatakiwa kuwa controlled. Endapo ingetokea angekosa hii tuzo, basi nadhani hiki kitu kingemuuma sana na angekuwa makini sana sana kuelekea msimu ujao. Sasa tutoke hapo hapo, twende kwenye scenario nyingine ya Khalid Aucho. Yeye watu wanazungumza
Simzungumzie Khalid Aucho, tuende kwa Faisal Salum.
kwa Faisal Salum Abdallah.
Khalid Aucho tutakuja kuzungumza baadaye.
Kitendo cha Faisal pale baada ya mechi kutoka na kenyewe kilitia doa, lakini unaangalia aina ya tukio lenyewe, tukio la kutaka kupigana na tukio la kusema Medali sichukui, unaingia ndani.
Yaani hapa kuna mtu ambaye tunalinganisha. Tunazungumza tukio ambalo limetokea yeye kama yeye, tukio ambalo amelifanya. Hakuna kumlinganisha na kocha labda Gamondi kafanya nini au mchezaji mwingine alifanya nini. Tuzungumzie kile kitendo ambacho kilifanywa na Faisal cha kususia medali ya mshindi wa pili wa kombe la shirikisho. Je, ni cha ungwana kiasi kumpelekea yeye kupata nafasi ya kuwa mchezaji bora wa hiyo tournament husika ambayo tunafahamu kwamba ni kitendo cha kinidhamu?
Aha. Kile kitendo sio cha kiungwana. Kile kitendo sio cha kiungwana alichokifanya Faisal Salum Abdallah, na chenyewe kingetia doa kwenye kumpa tuzo hiyo ya mchezaji. Hapo sasa tunarudi kwenye kamati, ni kwamba wali overlook hizi issue za discipline. Ila hizo hizo issue za discipline kuna sehemu zimetumika. Kwa mfano, kwa hiyo Faisal amekujibu kuwa sio cha kiungwana.
Utarudi tena kunipa mchezaji mwingine. Mpango unasemaje katika hili?
Asinangazia maelezo kwa sababu
Utarudi kwa ile Aucho. Unataka kumzungumzia Aucho, mimi simzungumzia Aucho. Utarudi kwa kuzungumza tena Aucho baadaye.
sawa.
Tuzungumze hiki kitendo cha Faisal.
Cha Faisal. Yeah, okay. Na vice versa, Faisal alichokitendo alichokifanya kilikuwa si cha kiungwana. Unapomapproach mgeni rasmi mkubwa kama vile ile ni kumkosea heshima kama unakosekana, lakini tunakuja kuiona kama ni matendo ya nje ya uwanja, matendo ya nje ya uwanja. Kuna rules ambazo zinamguard mwamuzi kwenye 17 laws of the game. Sheria namba 12 inasema foul and misconduct, ambao mwamuzi ana mamlaka nayo ndani ya field, lakini kuna vitu vya kikanuni ukivivunja vinaenda kuwa nje. Ndio maana kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, kamati ya uendeshaji ya masaa 72 huwa inarudi kutizama yale ambayo hayajaonwa na mwamuzi na yaliyoonwa yanakuja kuadi adhabu. Kwa mfano kwenye sheria kwenye nafasi ya Aziz Ki, Aziz Ki amecheza dakika 2174. Amecheza dakika 2174 kwenye michezo 27 jumla ya michezo aliyojiinvolve.
2000.
Ukimwangalia bwana mdogo Faisal, si ndivyo? Amecheza dakika 2500 na kitu. Yaani amepata game time nyingi, hajafikia ile achievement. Huyu ambaye tunatajua ni MVP ana kadi mbili za manjano kwenye kucheza. Faisal hana kadi katika kucheza. Haya yalikuwa ndani ya mamlaka. Nataka tuseme kwamba kipengele cha adhabu, criteria ya adhabu ya discipline sio considering hapa, kwa sababu ingekuwa considering ina maana hapa tungemzungumza Azizi ambaye amedisplay vizuri zaidi akose ile kwa sababu ya kinidhamu iende kwa Feitoto, sio sahihi. Ndio maana tunarudi kumwangalia Gamondi. Gamondi as a coach amepanic nje ya mchezo, hajauharibu mchezo, ameonyesha haiba tofauti na haiba ya kiualimu inavyotakiwa, kwa sababu kama wachezaji wamepanda tempa, coach ndo anatakiwa awe wa kwanza kuwapoza, si ndivyo? Lakini wote hapo ni kama kocha akapanda tempa, wachezaji wanampoza. Maana yake ni nini? Ubora ambao unatafutwa kwenye tuzo ya kocha bora hauathiriki na kitu kidogo cha attitude aliyoionyesha. Na yeye ukimuuliza anaweza kuambia hii, Wahindi wanasema anza kanuni, utetezi wa haki. Nilikuwa napambana kwa maslahi.
Ticha Gamondi ametaka kumvamia mwamuzi, wanasema kitu kidogo.
Baada ya game filimbi ilikuwa ishapiga, mwamuzi anatoka.
Lakini alitaka kumvamia mwamuzi, wanasema kitu kidogo ticha.
Haiku influence mchezo.
Swala sio mchezo, swala ni kitendo cha kutokuwa na nidhamu.
Sasa
Mpaka kuzuiliwa namna ile kwa yule mwamuzi kukataa goli la Gedi.
tena tunakosea tukisema si nidhamu. Umenielewa? Ukisema si nidhamu kwa
Kwa sababu alitozwa fine ya milioni 2 ticha, kumbuka. Isingekuwa kitu kidogo hiyo milioni 2 asingetozwa ujue.
no, sikiliza nikwambie, sikiliza nikusaidie. Kwenye kanuni anaadhibiwa na kanuni za nje ya sheria 17 za mchezo. Sheria 17 za mchezo hazimgusi yeye kwenye eneo hilo zaidi ya kupewa kadi. Ndio maana Nabi alipata red card mara mbili na bado alikuwa kocha bora. Ameadhibiwa na mwamuzi wa ndani. Kamati inakwenda kuangalia kwa kupitia kanuni za uendeshaji wa ligi kwamba fulani amemisbehave, kitu hichi ni sahihi. Sasa huyu kaimaliza game, alichokifanya na mimi mwenyewe na Afiki si sahihi kupaniki, kwa sababu nyuma yake watoto wake ambao wako 20 30 wangepaniki, yeye peke yake asingeweza kuamlia. Wao wamemwamlia, lakini hajaattend kumpiga yule mwamuzi, hajamfikia. Kwenye sheria 17 anakuwa ameepuka, kwa sababu sheria 17 inapotuadhibu sisi makochi ni sheria namba 12. Ndio maana mwamuzi anaweza kuja kwenye benchi akasikia tusi limetokana au lugha chafu, akauliza ni nani hapa aliyotoa lugha hiyo. Kama hajatambulika, anayeadhibiwa ni head coach, na head coach anatakiwa kutoa ushirikiano kwa mwamuzi anapokuja kuiface benchi la ufundi kwamba nimesikia lugha chafu kutoka kwenye benchi, nani amesema, si ndivyo?
Wewe unatakiwa utoe ushirikiano kwamba ni player wangu huyu au msaidizi huyu au kocha wa makipa huyu. Ukimess up kufanya vile, yeye anakuflash kwa sababu wewe ndio mkuu wa ile idara.
Hicho kwa hicho anachosema maana yake basi hata kamati haikutakiwa kumwadhibu kwa sababu kamati imemwadhibu baada ya kutoonekana na mwamuzi kwenye zile sheria unazosema baada ya mchezo kumalizika kwamba hayuko abided. Ila kwa sababu mchezo ulimalizika na mwamuzi, I want to tell you, angekuwa anaendelea na ule mchezo angeweza kumuonesha red card kocha Gamondi. Ila kwa sababu mchezo ulimalizika, yule mshika kibendera akuruhusu goli la Gede na yeye alichukuliwa adhabu kutolewa kwenye orodha. Kamati ilienda kwa sababu iliona huyu alichokifanya sio kitendo cha kiungwana, unsportsmanship behavior. Ndio maana ikamwangalia ikamtoza fine milioni hizo 2.
2.
Kwa hiyo ile tendo alilofanya, yani it was karibia na hatua moja kumfuata mwamuzi mwenye mkuu kwa ushahidi wa ile video, lakini wachezaji na wale wa benchi walimzuia, alikuwa ameghafilika kabisa na hasira kali.
Labda nikuulize, shtaka lina
Kwa hiyo kitendo cha kuto kumfikia haiondoi ukweli wa kitendo alichokifanya, ndio maana alitozwa faini. Na ndio maana nikasema hapa hawakutazama hicho kipengele cha nidhamu. Na mimi nimepata habari kwamba kulikuwa na mjadala mkubwa.
Hebu kwanza mpo alikuwa anataka kuuliza swali. Mpo malizia
yes, hivi ukimwandikia shtaka pale, unamwandikia shtaka lipi? La kumpiga mwamuzi, kumtishia, kumsogelea mwamuzi?
Aha, swali zuri. Kamati ya usimamizi na uendeshaji
No thank you. Nijibu shtaka ambao una file complain kwa katika bodi ya Gamondi.
kwa Gamondi. Si ndio mimi nanukuu wao walichokisema, shtaka walompa. Wamesema hivi, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi kwa ile adhabu yao. Kocha Miguel Gamondi amemtolea maneno makali mwamuzi moja, pili na vurugu kwa mwamuzi. Kwa hiyo mashtaka yake yalikuwa mawili, wakamtoza faini ya milioni 2 teacher.
Unafahamu kwamba vifungu vya kuna kosa na vifungu vya adhabu kutokana na kosa linalofanya havimwangalii mtu. Sisi katika department ya coaching imeandikwa hiyo, kocha akimisbehave fine yake ni hii, kwa mkosefu wa mara ya kwanza, kwa mkosefu wa mara ya pili ni hii. Imetangulia kuandika kabla ya kumwangalia Gamondi as Gamondi. Mimi mwenyewe naweza kupewa majukumu ya kuisimamia klabu yoyote. Nikimisbehave wanarudi kuangalia, hawamwangalii Tigana, wanarudi kuangalia kifungu cha adhabu kwa aina ya kosa hii. Ndio maana ile kamati inaitwa kamati ya, ukiacha masaa 72 kama sum up, usimamizi na mwenendo wa mchezo.
usimamizi.
Kuna kanuni ya udhibiti wa makocha ipo, si ndio waliitumia?
Wanachorudi yes,
Yaani teacher anasema lile sio kosa la kuadhibiwa au unataka kusemaje?
la kuondoa tuzo ya kocha bora.
Ni dogo, ni kosa dogo kutaka
Yes, yes.
Kwa hiyo hii ya Faisal nayo ni dogo pia la kususia medali.
kumshambulia mwamuzi. Ni dogo pia. Kama na Gamondi dogo, automatically la pesa ilikuwa kidogo.
Yes, ni dogo.
Ni dogo.
Yes, ukifanisha na kumpora mtu tuzo ambayo alikuwa anastahili kwa
Sawa.
Okay.
kosa kama hilo, minor mistake wanasema.
Hilo la Aucho ambao uko unataka nilizungumze.
Sawa.